Moja kati ya kitu ambacho Jay Z ameamua tuonyeshe sasa hivi ni kwamba when it comes to watoto wake, basi usicheze karibu naye. Na kama unavyojua watoto wa kike siku zote wanakuwaga ni watoto wa baba. So jana kwenye finali za Super Bowl, Jay Z alikuwa na watoto wake, huyu pacha mwingine wa kike pamoja na Blue Ivy. Na Jay Z bana anaachaga ubilionea pembeni, anaachaga usuperstar pembeni, anakuwa kama baba kwa watoto wake. As you can see kwenye baadhi ya videos zinamuonyesha akiwa anampiga picha. And by the way, miaka yote ambayo alikuwa akienda na mtoto wake Blue Ivy kwenye Super Bowl, amekuwa akimpiga picha, na Ivy anapenda picha za kuruka Blue Ivy. Na mwaka huu pia amempiga kama ilivyo mwaka jana, ilivyokuwa mwaka jana, mwaka juzi, hata mwaka huu pia amefanya hivyo. Alikuwa na huyu binti mwingine, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri sana kwa sababu trust me, kila mzazi ana deserve kuwa na quality time na watoto wake. And of course Jay Z amelionyesha hili. Sio kwamba hakuwepo na Beyonce, lakini when it comes to watoto wake hawa wa kike, Beyonce naona anakaaga pembeni, anamwacha kwanza enjoy the quality time na watoto wake. So alikuwepo hapo Jay Z bana, na kama unavyoona alikuwa na watoto wake. Ame have a good time kwa sababu unajua sehemu ambazo zinawakutanisha watu wengi kama hivi, kumuona Jay Z, unajua kabisa hilo sio jambo la kawaida. And of course alikuwa na familia yake hapo, wame have a good time. Kama unavyoona, angalia, jifunze wewe ambaye labda hau spend time na watoto wako kwa kigezo cha kusema kwamba unatafuta sana pesa sijui. Lakini Jay Z alikuwepo hapa, alikuwepo na Beyonce na watoto wao walikuwa wote hapa. Jay Z anapiga picha watoto. Bro, hii ni kubwa sana. Inaweza ikawa ni ndogo labda kwa kuiangalia, lakini ni kubwa sana. Mzazi inatakiwa spend quality time na watoto wake. Usikae tu, yani usikae like okay, kikubwa mimi na provide ada, mnaenda shule sijui mnaenda, hiyo haiko sawa. Tazame Jay Z hapa alivyopoa na watoto wake. Watoto unaona kabisa wana enjoy kuwa na baba, wana enjoy kuwa around baba. Afu mtoto ambaye yuko tunasemaga yuko free kuwa na baba yake, so utamuona tu kwa baba, manake wanakuwaga wakali wewe. So ukiona mtoto anakuwa free around daddy, hiyo ni kubwa sana. So nimekuwa na picha hizi ambazo Jay Z ashampiga piga binti yake akiwa anaruka ruka hapa kwenye Super Bowl. Nzuri sana.